Mwanamke mmoja alijifungua watoto watatu ambao DNA ama vinasaba havikufanana na DNA yake. Licha ya kuwa chini ya uangalizi wakati wa kujifungua, alishtakiwa kwa udanganyifu kwa kusingizia watoto wale ni wa kwake, huku DNA inasema watoto wale sio wa kwake. Mpaka pale ambapo ilipogundulika kuwa mwanamke huyo ana DNA mbili ambazo zinatofautiana. Lydia Fairchild ni mwanamke wa Kiamerika. Alizaliwa mwaka 1976, ambaye baada ya vipimo vyote vilionyesha kuwa ana chimerism, akiwa na idadi mbili tofauti za DNA kati ya seli zake za mwili. Alikuwa na mimba ya mtoto wake wa tatu wakati yeye na baba wa watoto wake Jamie Townsend walipotengana. Fairchild alipotuma maombi ya kutelekezwa kwa usaidizi wa watoto mwaka 2002 kutoka ushahidi wa DNA ya baba wa watoto wake Townsend, ilikuwa hitaji la kwanza kuomba mahakama kwamba wakapime DNA ya baba kujua kama kweli wale watoto ni wa kwake, na kama wa kwake kwa nini aliweza kuwatelekeza. Ingawa matokeo yalionyesha kuwa Townsend ambao ndio baba wa watoto wao alikuwa ni baba yao mzazi, na mzozo ukaibuka pale DNA ya mama ilipopimwa na kuonyesha watoto wake wale wote wawili hawakuwa wa kwake. Fairchild alisimama akishutumiwa kwa ulaghai kwa kudai manufaa kwa watoto wale wawili ambao alizaa pamoja na Townsend au kushiriki katika kashfa ya uongo, na rekodi za kuzaliwa kwake awali zilitiliwa shaka vile vile. Waendesha mashtaka walitaka watoto wake wawili wachukuliwe kutoka kwake kwa kuamini kuwa watoto wale sio wa kwake kulingana na majibu yaliyotoka baada ya kupima DNA yao. Wakati ulipofika wa kuzaa mtoto mwingine, huyu wa tatu, hakimu aliamuru kwamba mwangalizi awepo na usimamizi mkali ulikuwepo katika chumba cha kujifungulia mwanamke huyo ili kuhakikisha kwamba ni kweli ni mama wa watoto wale wawili ambao mwanzo DNA zao zilionekana kutengana, ama kuna udanganyifu ulifanyika wakati wa kujifungua, au huenda hakuwa amebeba mimba kabisa. Hivyo alidanganya na kutafuta watoto wengine na kusema kuwa ni wa kwake. Wakati wa shughuli nzima, wasimamizi hao walihakikisha kwamba sampuli za damu zilichukuliwa mara moja kutoka kwa mtoto na Fairchild mwenyewe ambaye ni mama mzazi, ili kupata ushahidi kamili kwamba watoto na mtoto huyo aliyezaliwa, je, DNA yake itafanana na ya kwake ama itakuwa kama ile nyingine. Wiki mbili baadaye, vipimo vya DNA vilionyesha kuwa yeye pia hakuwa mama wa mtoto huyo. Licha ya uangalizi mkali ambao ulikuwepo katika chumba cha kujifungulia mwanamke huyo, ilionekana mtoto huyu mwingine ambaye ni watatu sio mwanae tena. Lakini katika kesi yake mafanikio yalikuja wakati wakili wake wa utetezi Alan Tyndale alipopata habari kuhusu mwanamke mwingine ambaye alikuwa na tatizo moja kama la mwanamke huyu Fairchild huko mjini Boston, na kupendekeza uwezekano wa tatizo lake kulingana na tatizo la mteja wake. Na kisha wakili huyo alipendekeza kuwapo na makala inayosema na kueleza mambo haya. Nakala hiyo ilianzishwa huko England ambayo ilikuwa ni New Journal of Medicine kuhusu Keegan ambaye ni mwanamke alikuwa mchekeshaji aliyeishi mjini Boston. Sampuli za DNA zilichukuliwa kutoka kwa washiriki wa familia kubwa. DNA ya watoto wa Fairchild ililingana na mama na ya mama Fairchild katika hali ya kawaida. Pia waligundua kuwa ingawa DNA kwenye ngozi na nywele za Fairchild hazikufanana na ya watoto wake, DNA kutoka kwenye uchunguzi katika kizazi chake ililingana. Fairchild alikuwa amebeba seti mbili tofauti za DNA ambayo ni sifa bainifu ya mtu mwenye ugonjwa ama hali ya chimerism. Chimerism ni hali ya mtu kuwa na DNA mbili tofauti ndani ya mwili wake, ambapo tatizo hili huwapata watu wachache. Tuandikie ujumbe mfupi kuhusiana na kisa hiki. Je, ikitokea wewe ndo mama mzazi wa watoto wako na kujifungua watoto wako baada ya kupima DNA yao na kugundulika kuwa wewe sio mama yao na angali uliwazaa wewe mwenyewe, utafanya nini? Ama wewe ndio ungekuwa mwanamke huyu ungefanya nini? Tuandikie ujumbe wako kuhusiana na swala hili.